Inakuwa vipi, inakuwaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa RUSHAYNA. Baada ya RUSHAYNA bwana kuwa ameposti video ambayo akiimba wimbo wa Singeli, anasema kwamba yeye afagilii mapenzi, yani aache kufanya yake tikisa ya kuwaze wewe. Anasema yeye ana moyo wa chuma, hata ukimwacha ni sasa unajisumbua. Huyo ndo RUSHAYNA bwana. Mwingine photocopy anasema ana moyo wa chuma, hata ukimwacha ni kama unajisumbua tu, yani aache kufanya yake, akae anakuwaza wewe, akae anakulilia wewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. So comment za waja zimekuwa ni nyingi sana baada ya RUSHAYNA kuonekana sasa hivi ni mtu wa mafumbofumbo, mtu wa vijembejembe, mtu wa maneno maneno, mtu ambaye akai akatulia, kama vile Haji Manara ambavyo sasa hivi katulia. So nadhani tuangalie jamani hapo video, alafu tusome maoni ya watu hapo wanasema nini.
Kwanza na moyo wa chuma sifagilii mapenzi, yaje kufanya yangu nikuwaze wewe nani? Ndio maana nikiachwa kama nimeacha, nikiacha kama nimeacha tu. Kwanza na moyo wa chuma sifagilii mapenzi, yaje kufanya yangu nikuwaze wewe nani? Ndio maana nikiachwa kama nimeacha, nikiacha kama nimeacha tu.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba Haji Manara anasema lazima unywe sumu mwaka huo. Lakini kwa hapa ambavyo naona hili game linaendelea, Haji Manara ndo Haji Manara ndo atajikuta anakunywa sumu yeye. Kwamba Haji Manara alisema mwaka huu lazima RUSHAYNA anywe sumu, lakini kwa jinsi ambavyo game linaendelea, huyu hapa anasema kwamba Haji Manara anamuona kabisa kwamba yeye ndo mtu wa kunywa sumu na sio tena RUSHAYNA. Yeye ndo mtu wa kunywa sumu na sio tena RUSHAYNA. RUSHAYNA inavyoonekana ni kwamba Shinyanga harudi tena, au sio? Kwa sababu sasa hivi mjini kashaingia, watu wa mjini wamempokea, sasa hivi yuko na Harmonize. So watu wanasema kwamba huyu mrembo kurudi Shinyanga ni kitu ambacho hakiwezekani mtu wangu. So Haji Manara alikosea. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nice mai, umependeza. Lakini kwa jinsi ya ulivyo na tabia yako haviendani kabisa. Watu wanakuona kama ka RUSHAYNA ni kabinti fulani hivi kastaarabu na nini, lakini ni hatari. Mwingine akaja akasema hilo, huyo mtoto ni mzuri jamani. Kwa sababu kwamba upo Shinyanga vijijini, unalima. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ningelikuwa karibu na wewe, ningetoka na wewe out, ili Haji Manara azidi kuteseka mpaka baki na kilo 6, kaweka emoji ya kucheka. Kwamba bwana Haji Manara, watu wanamtarget kumtesa sana bwana. Wanataka Haji Manara ateseke, wanataka Haji Manara aumie moyo wake, lakini ndo hivyo mambo anapambana kuvumilia. Mwingine pia akaja akasema kwamba sawa Mama Konde Gang, kwa sababu kwamba Haji Manara kwenye ubora, Mama Haji Manara kwenye ubora wake RUSHAYNA. Mwingine pia akaja akasema mimi niseme unaweza chukia shari kumbe ikawa heri, na iwe heri kwako mrembo, kaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Mwingine pia akaja akasema punguza maneno maneno na mafumbo, kwa sababu kwamba you're so very beautiful woman and delicious honey. Mwingine pia akaja akasema rudi kwa tapeli wako, kwamba rudi kwa tapeli wako Manara. Akasema kwamba jamani, jamaa anasikia kazinduka huko, alivyozinduka alivyoona una t-shirt imeandikwa Konde Boy akazimia tena. Kama Haji Manara alikuwa amezimia akazinduka. Sasa alipozinduka akakuta RUSHAYNA amevaa t-shirt imeandikwa Konde Boy. Akazimia tena. Mwingine pia akaja akasema oh, nasemaje jamani, huu mchezo hautaki hasira. Akaja akasema mwacheni aishi anavyotaka, msitaki aishi mnavyotaka nyie. Kwa sababu kwamba mnao comment kumuita kumwambia huyu mdada ni mdangaji, wenyewe mko sawa, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Acheni kumuona mwenzenu hayupo sawa. Kuna wengine hapa mna mambo mazito kushinda yeye, shida makasiriko ya nini? Kila mtu ana life yake jamani.
Mwingine pia akaja akasema, hani, naomba kopi yako ya passport, nataka nikuletee mwaliko uko nataka nikuletee mwaliko, niko zangu huku Ulaya. Watu wanataka kumtumia RUSHAYNA kwenye mambo yao bwana. Haji Manara anasema hivi.
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo khiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo khiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili anakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa. Matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafuana wewe na wenzio, sio timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua na itapress kabisa. Nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe nishasahau. RUSHAYNA, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwenda kulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho ulichokuwa na kuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili RUSHAYNA ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote. Lakini ukiendelea kujaribu kunichafua, nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.